Mtazamaji, karibu. Huu ni wasaa wa habari za michezo na burudani, tukianza na soka. Serikali imesema inachukulia kama changamoto kwa Taifa Stars kutolewa kwenye hatua ya awali ya kuwania kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya Algeria. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, Profesa Elisante Ole Gabriel amesema inabidi kuwa na mikakati kabambe ya kuweza kujiandaa ili tuwe na timu imara ambayo itaweza kufuta aibu ya kufungwa bao 7-0.
Kule kwa kweli hatukupenda tuondoke, wachezaji hawakupenda, kocha hakupenda tuondoke, hakuna aliyependa, hata ninyi wanahabari hamkupenda tuondoke. Kwa hiyo tamko au mkakati wetu ni kwamba tutachukua ile kama fursa ya kujifunza kwamba tuboreshe wapi ili tuweze na sisi kufika ndoto hiyo ya kuwa kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo hatuchukulii kwamba sasa ni kuanza kuangalia mchawi ni nani, ni kujifunza kwamba wapi ambapo tumejikwaa ili tuweze kufanya mambo yaende vizuri. Mara nyingi tunasema kwamba mtu mzuri ni yule ambaye ameshafanya makosa yote, kwamba hana makosa tena ya kukosea.
Profesa Gabriel amesema huu sio wakati wa kunyosheana vidole, ila inabidi watu wajipange kuimarisha timu ya taifa. Taifa Stars ilitolewa kwa jumla ya bao 9-2 na Algeria kwenye mchezo wa hatua ya awali kuwania kufuzu kuingia hatua ya makundi ya kombe la dunia.